Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu tayari kwa lile neno ambalo Mungu anataka kunena nasi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Leo huduma imechagua kwamba ni siku ya kuimba. Sasa kama ni siku ya kuimba, usiseme maneno mengi ila tuimbe.
Amina.
Kila mwenye sauti amsifu Bwana.
Amen.
Mtunga Zaburi ya 89 anasema maneno haya kuhusu habari za kuimba. Zaburi ile ya 89 kifungu kile cha kwanza. Mtunga Zaburi anasema hivi: fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Kwa kinywa natakiwa kuwajulishe watu wengine uaminifu wa Bwana kwako. Amefanya nini kwako mpaka hapo ulipo? Una la kusema kwa kuimba, au unasema una lolote la kushuhudia? Kuimba ni kitu cha pekee kabisa. Baadhi ya madhehebu mengine na baadhi ya huduma nyingine huwa wanapenda sana kuimba. Napenda kutazama zile kanda za South Africa. Waafrika wa Kusini kazi yao ni kuimba. Wanaimba sana na karibu kila mtu anaimba. Kuimba ni kitu cha pekee ambacho watu wengine hawafahamu. Usipoimba utakaribisha mawazo mengine. Lakini mtunga Zaburi yule wa 92 na kifungu cha kwanza anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu. Kuimba, tujifunze kuimba. Ikiwezekana kila siku ya Jumamosi au baada ya Jumamosi mbili tuje tuimbe. Wakati unapoimba ndio wakati huo ambao Mungu anafanya kazi ndani yako. Pengine tunapenda sana tu kwamba twende mahali tukakae kimya, tuombewe, tusemewe maneno, lakini hatujui kuimba. Kuimba ni kitu cha pekee kinakufanya kabisa wewe umfurahie Mungu, na ukiendelea kuimba huwa unaonyesha mafumbo ya Mungu aliyoyafanya kwako. Kuna mafumbo ya Mungu yanatakiwa yafanyike kwa mtu mmoja mmoja. Mtunga Zaburi huyu huyu wa 95 na 92 kifungu cha 5 anasema, Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Kuna mawazo ya Mungu yalifanyika siku moja, sijui kama uliwahi kuimba au kutafakari. Kuna siku moja Mungu akawaza akasema, kule Dar es Salaam ningependa fulani azaliwe. Sasa yale mawazo ya Mungu yakatimia, ndio maana uko hapo umekaa kwenye kiti. Mungu aliwaza, hukuja mwenyewe hivi hivi, ni Mungu aliwaza. Sasa upate nafasi ya kumshukuru na kumwimbia Mungu. Na hatumwimbii tu hivi hivi, tunatazama zile rehema ambazo ametufanyia. Maana sisi hatuishi kwa ajili ya kutaka kwetu wenyewe, ni Mungu amependa. Kwa rehema zake amependa wewe uonekane. Kwa hivyo mtunga Zaburi ya 101 anasema tena kifungu cha kwanza, rehema na hukumu nitaziimba, e Bwana nitakuimbia zaburi. Amekurehemu leo uko hapa.
Kuimba ndio iwe kabisa ndio kitu chetu kikubwa. Sala zije mwisho. Kama kuna mtu bado kichomi kimebaki kinamsumbua, tutampeleka kwenye mapazia awekewe mikono, lakini vichomi vitaanza kuondoka hapa kama watu wakiimba. Hata kama ulikuwa na kifua kinakusumbua, ukiimba kifua kinaondoka. Hiyo ndio siri iliyoko kubwa kwa watu wanaotaka kuimba. Hebu fanya mazoezi, uimbe siku, utaona mambo ya ajabu kabisa. Tumchukue Paulo na Sila, walifungwa siku moja, na walipofungwa wakatupwa gerezani, na watu wengi walikuwemo wafungwa. Na unajua ndani ya gereza, mimi nilikwenda nikaa sijui siku mbili gerezani, lakini Mungu alinipeleka ili nikaseme neno la Mungu kule gerezani. Basi nilikuta fujo za watu mle gerezani, mna fujo, usiombe kuingia gereza. Lakini Paulo na Sila walipoingia hawakupata shaka. Kwa hivyo wakaamua wote wawili, wakati wafungwa wanafanya fujo zao, Paulo na Sila wakawa wakiimba. Sura ile ya 16 Matendo na mstari wa 25, ndipo akasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo na kumsifu. Na msifikiri walikuwa hawajafungwa, wamefungwa pingu za mikono na miguuni, lakini wakaanza kumsifu Mungu. Watu wengine wanacheka, hawa wanamsifu Mungu, hawa watu wamekunywa nini? Au hawa watu wanaogopa kifungo? Sisi tumezoea hapa. Lakini wao wakawa wanachechemea pingu mkononi, huku wanamsifu Mungu. Sikumbuki ni wimbo gani waliuimba, lakini waimbaji mnaweza mkautunga huo wimbo. Mungu akiwafunua mtatunga wimbo aliyoimba Paulo na Sila kule gerezani. Walipokuwa wakichechemea hivyo, anasema kukaja upepo na nguvu, Roho Mtakatifu akashuka na malaika, mapingu ya miguu yakadondoka na mikono yakadondoka, na mlango wenyewe ukaambia, jamani, tuko wazi, njoni tumtoke. Wakasema hatutoki, tutaimba mpaka tumuone mkuu wa magereza hapa, aone maajabu mambo Mungu aliyotutendea. Kuna kitu wewe kinakusumbua sana, hujaimba. Imba ili uje utushuhudie hapa kumetokea nini kwako. Ni lazima kuna kitu kinakusumbua. Imba, na ukiimba utaona matendo makuu ya Mungu. Kuimba ni kitu cha muhimu sana. Paulo naye pia anaendelea kusema, Warumi sura ile ya 15. Nawachochea tu ili watu wapate kuimba. Kuwezekana mpaka tuambie usiku umeingia, ondokeni, nendeni zenu. Lakini kama hakuna mtu wa kutufukuza, tuendelee kuimba. Ingawa tunatoka kwenye nyumba zetu na kwenye amri fulani, lakini basi hizo zitufanye tuondoke, kama sivyo tuendelee kuimba usiku na mchana kutwa. Warumi sura ile ya 5 kifungu cha 9. Mwandishi anasema hivi tena, ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hivyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Tena ananena, furahini mataifa pamoja na watu wake. Tena anasema, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini. Na tena Isaya anasema, litakuwepo shina la Yese, naye ataondokea kuwatawala mataifa, ndiye mataifa watakayemtumaini. Basi Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana na kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nilianza kuimba nikiwa kitoto kidogo sana. Sauti yangu ilikuwa mbovu mbovu, ilikuwa kabisa, lakini nikaendelea kuimba kuimba mpaka mwaka wa 73. Ilikuwa watu wawili tukimwimbia mtumishi wa Mungu anapotoka kuhubiri, sisi tunakwenda kumwimbia nyimbo kumtuliza, maana amechoka. Basi sisi tunaimba, na tunapoimba alikuwa na yeye anatufuatisha. Tukaanzisha kwaya ya Maranatha ambayo mnaiona pale tangu mwaka wa 73 hatuachi kumwimbia Mungu.
Bahati nzuri mimi nimeingia kwenye upande mwingine wa kuhubiri, sijui na counseling, lakini napenda sana kurudi katika upande wa kwaya, na nikiruhusiwa kurudi nitaimba, sitaacha kuimba, na sauti yangu bado inaruhusu kuimba, maana sikuichezea wala sikuona wivu wala sioni uvivu kumwimbia Mungu. Tukiimba wimbo mmoja, nitakuwaimbia tu kidogo, maana leo ni siku ya kuimba, sio ya kuhubiri. Nitaimba chorus tu ya wimbo huu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ni sauti ya kawaida. Sasa sauti ya nne, nitaka sauti ya nne, naanza niimbe. Hale ha ha, njoo njoo kila sofa milele, njoo. Haleluya, haleluya,